Nimkaribishe Mzee Philip Japhet Mangula. Mzee Mangula baada ya Azimio la Arusha ni katika wale wazee 75 wa mwanzo walioambiwa, wakati huo sio wazee, wakati wa vijana, walioambiwa nendeni mkajifunze na mkaitafsiri Azimio la Arusha. Mzee Mangula wakati huo ulikuwa kijana leo, lakini wakati huo ulikuwa kijana zaidi.
Kijana zaidi, nilikuwa miaka 26 dogo.
Haya, anasema leo kijana, lakini wakati huo alikuwa kijana zaidi. Karibu Mzee Mangula.
Asante sana. Kwanza, Mwalimu aliamini katika elimu, na si elimu ya wanafunzi tu, hapana. Aliamini katika kuelimisha viongozi. Ndio maana mwaka 58 hata kabla ya uhuru pale Tabora kukutana, akasema tutakapopata uhuru tutakuwa na chuo cha kufundisha viongozi. Ndio wazo la kuwa na chuo cha chama cha TANU cha Kivukoni. Sasa hiyo unasema ya mwaka 67 ilikuwa Azimio la Arusha limetangazwa 67. Watu wakaanza kutoa tafsiri mbalimbali, hasa baada ya kutaifisha, taifisha mabenki, taifisha nini, taifisha, kukaa na minong'ono mingi, tunaiga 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 watu wengine na kadhalika. Mwalimu akaamua ateue vijana 75 ili wapikwe wenyewe, halafu waende wakaelimishe wananchi nini hii maamuzi haya tuliyosikia hapa sasa hivi. Sasa bahati nzuri nikawa miongoni mwa wale 75 tulioteuliwa. Tukapelekwa kambini kwanza, tupelekwa pale Mgulani, tukapigwa miezi mitatu kwa JKT pale, tukatoka tukaenda Ruvu tukapigwa mwezi mmoja, tukarudi Kivukoni tukapigwa miezi mitatu. Baada hapo sasa ninyi walimu wa siasa nendeni mkaelimishe nini mabadiliko haya makubwa ya siasa na mwelekeo wa chama chetu. Baadaye tulisahau pale chuoni, tulijisahau. Kuna kipindi fulani ambapo ili uonekane mwana mapinduzi lazima mnukuu Marx, Karl Marx, Lenin, ni Mao na nani na nani, basi unaonekana mwana mapinduzi. Sasa wanachuo wanapokuja pale una pamoja na dozi hiyo akina Marx na Lenin na kadhalika. Nikamuudhi mwalimu. Siku moja akasema mmekazana tu Marxism, Leninism, Marxism, Leninism. Wale waliangalia jamii yao. Ndio maana Marx, Engels na nani hawana mwelekeo mmoja, kila mtu ametafsiri kulingana na jamii iliyokuwepo. Basi akatutoa wakuu wa idara wote walimu pale, tukatolewa pale, mimi nikapelekwa kwa mkuu wa wilaya Kwimba, wenzangu wakaenda kwa RDD, wengine wa nani huko kwenye field. Sasa siku moja amekuja kutembelea mkoa wa Mwanza, kapita jioni, kulikuwa na hafla. Abdulnur Suleiman alikuwa ndio mkuu wetu wa mkoa. Kukaa na hafla ya jioni ile usiku, jioni ile hafla ya kawaida ile. Akaniona kwa mbali kule, akasema niitie kijana yule. Basi nikaona kuna balaa gani tena? Akaniita, nikasogea pale. Akasema, Filipo, Marxism, Leninism, Marxism, Leninism. Haya, mko Kwimba vipi na Marxism yenu imefikia wapi? Akacheka, akasema nenda bwana. Hilo moja ya mambo ambayo alitaka watu tusiwe watu wa kuiga iga tu, tuangalie mazingira ya nchi yetu. Siku nyingine nilikuja hapa, nilichelewa kufika kwa nusu saa. Nilikuwa nakuja kumuona hapa. Kwa kawaida walikuwa wanacheza bao lake pale, lakini mimi siku nimechelewa. Nikakuta ameshaondoka, amekwenda kuna shamba mahali fulani alikuwa na wanapalilia maharage. Basi nikaambiwa yuko shambani. Nikaambia basi mnipeleke. Nilikuwa na katibu mkuu ya UWT, alikuwa mama Lea Kahatano. Tukaenda shambani kule. Sasa tulipofika shambani tukaona mwenyewe amechukua kajembe anapalilia pale. Sasa sisi hatukujiandaa kimawazo na kama kuna kupalilia kule. Lakini tukasema inakuwaje sasa tunyamaze?
Rais anapalilia wewe.
Hadi rais anapalilia, mimi nikae pale nashangaa. Nikamtafuta mama mmoja hivi, nikatafuta kajembe kake nikamnyang'anya. Ametuona lakini akajifanya kama kutuona, anaendelea tunapalilia yake na ng'oa nyasi na hivi. Basi baada ya pale alipochoka akasema haya bwana, Vipi, nimekuja kupalilia au na mambo yako? Ni sasa nikuja kusalimia tu mwalimu. Twende. Akanipitisha huko, kulikuwa na mabanda fulani hivi, alikuwa anafuga mbuzi na mengine ng'ombe. Akasema, mang'ombe haya bwana nilikuwa nasukuma wakati naaga. Basi ndio tukafika hapa, akaniambia ni mwezi shida yangu, nikaanza kuja kusalimia tu. Ni mtu alikuwa wa kawaida kabisa kabisa, na alitaka watu wasaidiwe mawazo ya namna kuongoza. Aliamini kwamba kama mtu hafanyi vizuri si kosa lake, ni kosa la wewe uliyemteua kumwelekeza awe anafanyaje kazi zake. Ndio maana aliweka msisitizo mkubwa sana pale chuo cha uongozi, viongozi wa chama.
Mzee Mangula, kumbukumbu yako ambayo imekaa milele ya wewe na baba wa taifa, umekaa naye, umepata fursa nyingi, lakini kumbukumbu moja ukasema hii imeganda milele. Namna nilivyomfahamu mwalimu.
Mwalimu nilivyomfahamu mimi, moja ya kumbukumbu ninayoikumbuka sana, nilikuwa na kipindi cha radio kwa watu waandishi, nilikuwa na kipindi kinaitwa The Rational Choice, kikielezea vita vya kupigania uhuru huko kusini mwa Afrika. Tulikuwa na bimu Afrika Kusini. Sasa na yeye alikuwa msikilizaji mzuri sana vipindi mbalimbali. Sasa mimi nilikuwa naelezea juu ya na hoji wale wapigania uhuru wale kina Samora, kina Chissano wale, kina Chipande, kina Gora Ibrahim na kadhalika. Sasa siku moja kama utani hivi, mmekazana tu liberation, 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 akacheka akaniacha. Sasa nikaona hapa ananituma kazi, unafahamu kinachoendelea huko. Basi mwaka 71 mwezi wa 8 mwaka 71 ilikuwa tarehe 28, tukaondoka mimi mmoja wa vijana watano wa pale chuoni pale, tukawa wawili twende kushuhudia vita vya ukombozi kusini mwa Afrika. Tukaenda Msumbiji.
Wakati huo Msumbiji haijawa huru bado.
Bado mwaka 58, mwaka 71, haijawa huru.
Mwaka 71.
Basi tulikwenda kule, tulishuhudia tuliyoshuhudia, tukayaona tuliyoyaona, ukatili wa Kireno tuliuona, tukaushuhudia. Bahati nzuri hatupigwa ambush, tuliweza kurudi mapema ndani ya wiki siku 10 tukawa tumerudi. Baada ya kurudi tukaandaa taarifa yetu. Mwalimu akaja akashuhudia, akashiriki katika ile wanachuo wakati wanapokea taarifa yetu ile ya tulivyojifunza juu ya vita vya ukombozi kusini mwa Afrika. Basi tulipowasilisha ndio akasema now you are talking, kwa sababu mmekwenda kushuhudia, now you are talking. Ile yangu ya ukazana tuko hoji Gora Ibrahim, hoji nani, anasema ile ilikuwa ni hadithi tu za kunaambiwa ya kuambiwa, lakini sasa umeona. Nashukuru sana.
Anataka
Mwalimu, haya.
kupa swali la mwalimu.
Mheshimiwa Mzee Mangula, nadhani kikumbuka ulikuwa mwalimu, si ndio?
Ndio.
Na mwalimu alitaifisha shule.
Ndio.
Hebu tueleze kidogo, unadhani ilikuwa ni nini?
Mwalimu, mimi nilikuwa mwalimu. Alipotaifisha shule moja, kwanza alikuwa na jitihada za kujenga utaifa, nationalism. Cha kwanza kabisa, hatua ya kwanza mwaka 63 baada ya kuwa tumejipata uhuru, akavunja, akafuta kabisa machifu. Tena baada ya kuwaita nini, kujenga utaifa. Na chifu alikuwa ndio symbol ya ukabila.
Ya ukabila.
Vunja ile yote. Sasa bado tuna machifu, lakini machifu sio utaratibu wa utawala ule.
Ya Chifu Wanzagi.
Akina chifu Wanzagi hao wapo. Lakini sio wale waliokuwa, walikuwa na mamlaka kubwa sana. Walikuwa na mamlaka kubwa. Kulikuwa na kitu kinaitwa native authority, mamlaka ya kienyeji. La kwanza hilo. Kwa hiyo akavunja uchifu. La pili, ili kujenga utaifa. La pili, shule zilikuwepo za wazungu, za Waasia, za Aga Khan, si za nani. Kwa hiyo watu waligawanya katika wanafunzi walimaliza shule mbalimbali. Akaamua hapana, hebu tuondoe hii, kujenga mipaka na maeneo ya udini katika jamii.
Akavunja zile shule zote zikataifishwa, zikawa za taifa, wote wanatoka popote wanakwenda kusoma shule yoyote. Lingine ambalo lilifanya katika kujenga utaifa ni jitihada zake hizi za kujenga utaifa. Alianzisha jeshi la kujenga taifa. Vijana wote mkisoma form 6, chuo kikuu, wapi na wapi, haya kambini pale, pigwa gwaride pale. Na mimi nilipita, na mimi nilitoka nilikuwa na rank, niliingia kama raia civilian, nikatoka cruiser. Kwani ndogo hiyo. Kwa hiyo vijana wote mlikuwa pale, vijana tu, hata kutembea unajua hujui kutembea wewe. Kwa hiyo tukufundisha namna ya kutembea. Anza wakati wote ni kukimbia tu, vijana wote mnakimbia, wasomi nani, mbio tu kambini. Kujenga utaifa. Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo aliifanya Mwalimu hiyo, kujenga utaifa, nationalism.
Nataka kumuuliza swali. Mzee Mangula, hii haifanyi kazi.
Mzee Mangula, mwenyekiti wa mkoa wa Mara maarufu namba 3, anataka kuuliza swali, lakini sile kwenye muda wangu, wazee wengine
Mimi nimesoma bwana, aliyesoma nauliza swali kama msomi. Mzee wetu makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye mpaka leo bado uko kwenye madaraka, naomba nikuulize swali. Mwalimu Nyerere wakati anaongoza, naona watu walikuwa wamenyooka sana. Kuna tofauti gani wakati ule na wakati huu, hata kwenye chama na serikali?
Mwenyekiti, tofauti ipo. Kama nilivyosema, Mwalimu aliamini katika mafunzo kwa viongozi. Kwa sasa hawaendi masomoni, kwa hiyo kila mtu anakwenda kwa utaratibu wake, anabuni mwenyewe namna ya kuendesha shughuli yake. Hakuna utaratibu wa pamoja wa namna kwa kutoa mafunzo. Mimi bahati nzuri Mwalimu, kwanza nikiwa Kivukoni nilikuwa mshauri wa wanafunzi. Kwa hiyo kila mwaka alikuwa anakuja pale kuongea. Alikuwa anataka sana maongezi. Pili, alisema usifundishe nadharia tu wa viongozi hao, waende kakae vijijini. Walikuwa wanakuja vijijini, wanakaa mwezi mzima kijijini, anafanya kazi na wanakijiji. Akisema kuwa kiongozi usijione tofauti kabisa na wananchi wengine, kwamba anaamini na imani yake ni kweli kwamba binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima, na kwamba rushwa ni adui wa haki. Haya ndio alikuwa na ya kusisitiza. Ilikuwa ni imani yake na akaifanya imani ya chama, na katika orodha ya mambo tunayo hapa kuyasimamia ni pamoja na hivi haya yote ambayo ilikuwa ni ya chama. Kwa hiyo walikuwa wanaingia kwenye madaraka si kwa kuhonga rushwa, hatunanunua cheo, kwani imetangazwa tenda ya cheo. Basi huo ndio utaratibu uliokuwepo, na mpaka sasa naamini bado unaendelea kusimamiwa. Kitengo cha maadili kazi yake ni kuhakikisha watu wanafuata taratibu zilizowekwa. Taratibu zikiwekwa, lazima kuwepo na msimamizi. Chama kinasimamia maadili ya viongozi wake. Asante sana.